Viongozi wa chama cha upinzani wa ACT Wazalendo leo hii wamewasili mjini Pemba visiwani Zanzibar, ikiwa ni hatua ya kujitambulisha kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba nchini Tanzania. Salma Said yupo Gombani ya Kale huko Chake Chake Pemba na anaelezea hali ilivyo.
Kutoka uwanja wa ndege wa hapa Pemba hadi hapo kwenye hilo eneo ni masafa marefu sana, lakini watu wamekwenda kwa miguu na walikuwa wanaimba bila kuwa na zile gari za mziki, wakitumia sauti zao, wakiimba nyimbo zao zile za ACT, lakini pia za kumkaribisha Bernard Membe kisiwani Pemba pamoja na huyu mgeni Profesa Omar Faki. Na jambo jingine ambalo nimeliona kwamba wagombea hawa wa urais Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Bernard Membe walikuwa wamepanda katika gari tofauti, lakini hizo gari ambazo walikuwa wamepanda wamewekewa na viti, lakini kutokana na umati mkubwa waliokuwepo njiani walikuwa mara kwa mara wanasimama na walikuwa hawakai, wakionyesha kwamba wamechoka kabisa, jua kali, joto, wale wananchi walikuwa wakitoka majasho, lakini walikuwa wanakwenda huku wanaimba kwa sauti mpaka wengine sauti zilikuwa zimekauka kabisa.
Ratiba ikoje baada ya mapokezi haya sasa, Salma?
Baada ya mapokezi hayo kutoka uwanja wa ndege mpaka hapa katika eneo la Gombani ya Kale, kwa sababu sio mkutano wa hadhara, ni eneo ambalo ni ofisi ya hii ACT Wazalendo. Hivyo wananchi wengi sana walikuwa wengi sana wamefika na hapa wamekaa kitako wanasubiri watambulishwe wagombea wao.
Hali jumla ya usalama ikoje pengine?
Hali ya usalama katika maeneo mengi ya tuliyopita, kulikuwa na jeshi la polisi, lakini walikuwa wamevalia nguo zao na wamekamata silaha, lakini wakionyesha kama wamewapa mgongo wale waandamanaji au watu ambao wamekuja kwenye mapokezi, wakionyesha kwamba wanalinda hali ya usalama katika yale maeneo, lakini hasa katika maeneo walikuwa wamekaa uwanja ndege na maeneo ya katikati ya cross pale, halafu mbele kidogo katika maeneo yale ya benki na yale maeneo katika ofisi za serikali ndio walikuwa wameonekana wapo kwa wingi wakiwa na silaha zao.
Wewe ni mzoefu wa siasa za Zanzibar, kwa upande wa Pemba leo hii inatoa picha gani? Mapokezi haya yanaleta taswira gani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba?
Picha inayoonekana ni kwamba bado ile ari ya wapinzani ipo, na kitu kingine ni kwamba si watu walivyotarajia kwamba Maalim Seif atapokewa katika mapokezi kama haya, kwa sababu kuna wengi ambao vijana wengi walikuwa wameonyesha kama kukata tamaa, na baadhi ya watu wazima walikuwa wakisema kwamba hali ya siasa kwa kuwa muda mrefu watu hawajahamasishwa, kwa hivyo itakuwa kama imedorora au kama vijana wamekata tamaa. Lakini leo inatoa picha halisi kwamba bado wananchi wanahitaji mabadiliko, wanahitaji kuona kiongozi wao akiwa na wao.